Yupo.
Mimi nimewaelewa na binti yangu amenielewesha kila kitu mnachohitaji, lakini ni kweli mnamtaka huyo chatu?
Ni kweli. Sasa mimi nitakuwa mwenda wazimu sasa. Nimetoka nyumbani mpaka kuja huku niseme sitaki nyoka, nitaka mwanao.
Sasa si mambo kibisa kibisa na ana safari ya kwenda India. Au hela anazo.
Wewe unanijua mfuko wangu. Mimi sina kwambia tu milioni 2 ipo kwangu kaka.
Ila sawa, mimi nimewaelewa. Ndime, baki hapa ufanye shughuli za hapa nyumbani, mimi ngoja niwapeleke hawa kwa chatu.
Mzee, kumbe nyoka yenyewe ipo nyumbani hapa.
Yaani mimi mwenyewe nashangaa sasa. Mimi nikajua nyoka ndo hapa namchukua naondoka mjini haraka haraka mimi.
Kwa sababu mimi yani yule mwanao mimi aliniletea tu fya. Kwani alimtoa wapi?
Sikiliza niwaambieni, mazingira haya mnaoyaona, kawaida kwamba chatu hawezi kukaa mazingira kama haya. Lazima twende msituni, kuna sehemu yake maalum ambayo chatu anapatikana hapa. Kwa hiyo nikifika tu chatu mnampata.
Safari hapa imepamba moto, ushanielewa? Mimi leo nataka niondoke mjini na huyo nyoka. Naenda kukata viuno Zanzibar mimi. Eti Zanzibar nyumbani kwa mjini.
Yaani mzee tufanye haraka haraka.
Kazi ni kwamba kabisa kumpa nyoka kiuno.
Sawa, twendeni.
Nini halo? Nini kwani mimi?
Nini kweli kitu gani? Kwani nini bwana? Nini sasa tunagombana nini? Tunagombana nini?
Kwa hiyo wewe nilikwambiaje?
Nini?
Hiyo milioni 2 unataka kunipa ndio inakuja kutumika hapa. Wewe shemeji yako ndio maana toka mdole na ukatalia, mbona unakuwa hivyo?
Amwendani sawa, amwendani dogo.
Sasa hivi nishukuru Mungu, hali yako mzuri, sio kama mwanzo. Lakini nataka niende porini nichukue dawa na halafu nataka kutoka niende katika kijiji cha pili.
Gusa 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 gusa, mganga Abduli 4G. Kula ganzi meza kofta. Kwanza niseme shukrani sana kwa kumtibia dada yangu mpaka hapa tulipofikia. Pili, ni muda mfupi sana umeingia katika kijiji hichi, lakini umepata sifa kem kem, haswa ile siku tukikumbuka ulipoenda kwa mzee Mnungu kumtoa msukule pale. Yaani acha nikupe maua yako, unayaweza yale ya ndani na ya siri ya chini kabisa. Na hata Kisofa baada ya kusikia sifa zako alitamani sana umfanyie kazi yake, lakini haikuwa riziki, maana kisicho riziki akiliki siku zote. Ila nitakufanyia mpango kwa rafiki yangu mmoja anamuita Hans Manyau, Baba Venelanda. Huyu nataka kumsaidia tatiba kidogo, maana ana kakazi chake cha library pale, umtengenezee wateja wawe wanakuja kwa wingi.
Mganga, mimi na wewe tushaongea mengi sana. Kiukweli umenielekeza kila kitu.
Mama chonde. Jamani, alionitokea leo, nilikwenda kwa Binyangemba. Huu nerudi unatoka kwa Binyangemba, niliyoyakuta huko mazito kwa macho yangu. Mageto namuona anainama chini kwa mazingira fulani, anaokota kitu anakiweka hapa. Anaokota nini yule? Mimi nikajibana, nikamwangalia. Baada ya kumaliza lile sasa, akajihakikisha kwamba sioni na mtu. Alipogeuka macho kwa macho na mimi,
Kipindi ambacho unanifunga kinga kwenye mkono wangu, ukaniambia kwamba hiyo ndio kinga na hakuna mchawi yoyote ambaye atakayeweza kuniwangia. Najua kama sio wewe saizi ningekufa. Nashukuru pia hata kaka yangu pia amejitahidi sana juu ya kunipambania. Kwa hiyo mganga, nikutakie tu safari njema huko uendako, ufike salama.
Nataka niende porini nichukue dawa niende hapa kinga zindiko kubwa sana. Ndio nichukua hapa basi lazima aondoke.
Nitashukuru sana mganga, maana sina cha kukulipa kwa yote makubwa ulionifanyia. Najua hilo zindiko utakaponiwekea, naona wale vigagula wote wa kijiji hichi watakuwa wananiona kama moto, watapona kama bahari.
kilichotokea nikimwangalia macho ya Mageto yanawaka kama moto. Kilichoendelea aliyayuka yayu. Mimi ndio ndo nimekuja hapa, yaliyonitokea ndo hayo. Yule alikuwa anataka kufanya tukio, na kama hataki kufanya tukio pale, kuna sehemu anaelekea akafanye tukio kubwa.
Mambo hayo lini na saa ngapi?
Yaani sasa hivi hii niliyokuja huku ndio yametokea kule, mimi nimekimbia kule mbio, nimekuja huku.
Sasa sikilizeni. Acheni mimi niende. Niende nikahakikishe.
Kwanza tulia, usiwe na kipapayo. Kama unaenda kufanya upelelezi, fanya kwa akili zako. Sio unakwenda jegali jegali Mageto yule.
Mamdogo, acha niende mimi. Sikiliza nikwambie. Haya maji mazito, wewe mtoto mdogo sana. Mimi ndo naenda huko.
Hili swala wewe unalionaje kwa mazingira? Kwa sababu huu mtihani mkubwa, inaonekana Mageto anataka kuwa tishio katika hiki kijiji.
Yaani hapo akili yangu yote isharuka. Yaani ningemuona huyo Mageto ingekuwa kama ni mimi, ningepambana naye hapo hapo. Hivi kwa nini anajifanya yeye ni mwamba wa kijiji hiki? Cha kufanya tumsubiri kwanza mamdogo arudi ili tuje kushauriana tufanye nini. Asitupande kichwani bwana.
Naungana na wewe. Subiri huyo aende, akishindwa tunakaa tunapanga tunafanya vipi. Huyu hawezi kututawala. Mtu mmoja tusumbue sisi.
Vipi Danyamizi, kwema?
Kwema kabisa, mzima?
Mimi mzima, nilikuwa nakuja kwako hivyo. Mchezo ushaanza.
Sawa, lakini sasa hivi nina haraka kweli, kuna sehemu nawahi. Nimepigiwa simu huko kuna gwagwa, tena gwagwa la Madida ambalo umbea wake wala hauna faida.
Hebu subiri, ngoja twende nao mzee. Samani. Tunasonga mbele tu, tunatembea kama maibilisi. Hatufiki huko tunapokwenda. Huyo chatu yuko wapi mzee? Manake tumechoka, tunatembea tu sasa tuelewi tunaelekea mpaka wapi.
Alafu mzee wangu, hawa watu hawapendi usumbufu usumbufu. Wakuzua zua sana, wana kolesto. Kwa hiyo fanya mpango haraka haraka, usizungushe sana.
Kolesto ni nini? Subiri, kolesto ni nini? Kwa nini unanigia malazi? Mimi nina kolesto mimi. Kolesto ni nini?
Naona on fire huyo kuku anatubwa tenga huyo.
Aha, kwa hiyo mimi na kifadulo, si ndio?
Ah, tuache hiyo. Fanya hivyo mzee wangu basi, mlete chatu haraka haraka.
Tunataka huyo chatu kama vipi ni kugea sela yako kabisa, kama vingine unaona kama kijana huyu muuni muuni, nikupe milioni 2 yako kabisa, unigee chatu niondoke naye mimi.
Sawa. Hilo la pesa mimi sina shaka nalo.
Kwa hiyo sasa subiri niende huko, nikimalizana na huko nitakuja kwako. Kwa sababu gani? Mimi huo mchezo nautaka haswa, maanake mchezo ndo kila kitu, si unajua?
Basi sawa, fanya uende, alafu ukirudi uje tuzungumze, maana mtu wa kwanza anatakiwa aanze kutoka kesho.
Basi nitakuja.
Ah, sawa, hamna shida.
Najua mtanipa tu. Ila hapa nilipowaleta hapa ndo maskani kwake.
Amazing.
Ah, sawa. Sasa mlete basi hiyo chatu.
Ama ana shimo lake mitaa hii.
Yaani shimo lake liko wapi? Sisi tushakutoaga manyoka kibao tu pangoni sisi. Tunatoaga nyoka pangoni. Hata kama pango likiwa vipi sisi tunatoa nyoka.
Na tunapuliza pu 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 pu.
Huyu hakai kwenye mashimo. Isipokuwa hapa ndo sehemu ambayo anapatikana. Na huyu sio kwamba namleta mimi. Wewe ndiye unayemwita kwa sababu wewe ndio unayemhitaji.
Ah, sasa chatu! Chatu! Jambo la haraka Chatu!
Pana. Mwite kwa jina lake. Jina lake Dume la Kosi.
Ita baba.
Ah, kumbe Dume la Kosi.
Ita.
Dume la Kosi. Dume la Kosi. Jina si kampa nani? Dume la Kosi.
Ifoza!
Aje! Wenga mwe.
Hey, huyu hapa. Mchukueni sasa. Ifoza! Dume la Kosi. Ifoza!
Yaani kiukweli kabisa kama chatu yuko vile sura kama nyampili, hapana. Maana nilivyoangalia kichwa chake yule chatu namuona nyampili huyu hapa huyu. Nikasema akipanua domo hapa akining'ata inakuwaje?
Ni kama nitoke mbio. Na wanashangaa umekimbia wakati ungesubiria kule kule mngenichinjia mngeletea ngozi.
Yaani nikwambie mwenzangu we, hata mimi ndo mara ya pili namuona live. Nilimuona kwa mbali mbali, nikaona kama mawenge nikakimbia. Leo nimemuona ameshikwa live. Hey, kumbe chatu ndio uko vile mwenzangu. Sura mbaya.
Wewe unakumbuka tulipokutana njiani pale ulinielezea vipi? Umeelezea kwamba wewe kazi yako kupata chatu, sijui kenge, sijui mamba. Sio ulikuwa unasema wewe mjasiri wa kushika vitu kama vile. Kwa nini sasa wewe umekimbia?
Namjulia mamba wapi? Namjulia chatu wapi? Mimi nimesema vile kiushujaa tu kwa sababu mwanaume uchagui kazi. Na wewe umeniletea kazi. Na mimi mtu wa kazi, na nikasema miondoko ya jioni jioni katika kikazi kazi, nikasema hapa hapa ndo naenda kufanya kazi. Ni hela tu ndio leo nifanya mimi nipate tamaa ile milioni 2. Ndio imenichanganya. Ila chatu simemuona.
Basi sawa, mimi bwana nikwambie tu, kwanza chatu nilikuwa simjui anakaaje kaaje. Yaani live namuona kwenye video. Sasa leo nilipomuona live pale kiukweli tu siwezi yule hata kumchuna ngozi mimi kumpeleka huko unapotaka kumpeleka. Unajua nimejaribu kujiuliza, ndio maana jamaa ameniambia bwana ukimpata chatu milioni 16.
Milioni 16? Kaka, wewe umeniambia milioni 2 kwamba utanegea ukimpata chatu.
Nimejichanganya. Kweli bosi anataka milioni 16 ndo nimpelekee ngozi anegea milioni 16. Wewe nimekwambia milioni 2 kwa ajili ya kunitafutia, sawa? Lazima kuna dalali anapata kikubwa kuliko hata wewe ule kaa huko polini. Kwa nini umemuumba yule? Sikapatikana polini.
I don't care. Sawa, hamna tatizo. Mimi naenda kumkamata chatu mwenyewe, nitamchukua, nitamtia katika mfuko, nitambeba paka kwenye gari. Wewe nijue tu hiyo mipango hela tugawane sawa sawa, tumalize hilo swala, tumalize utata wenyewe.
Ah, ushakuwa jasiri eh? Sawa, sasa katika ile mbili na kuongeza mbili nyingine na kugea 4 wewe. Sawa? Wewe nenda peke yako, sio paka uende na mie. Umeelewa kakaangu eh? Nenda, ukishafika mpaka pale kamwambia yule babu, bwana jamani tumchinje huyu chatu. Akishamchinja chukua ile ngozi niletee. Ukishaniletea mimi nakugea milioni 4 mimi mwenyewe. Yule babu wewe mwambie milioni 2 hiyo hiyo. Yeye akichukua moja na wewe baki na moja katika ile mbili na ile mbili una tatu. Ushanielewa hapo? Mimi naondoka naye mjini, lakini ngozi sitaki kumuona vile akiwa na macho yake vile. Kiukweli moyo wangu
Wewe ulikuwa unataka ngozi ya chatu, ulikuwa unamtaka chatu. Sasa mbona unanichanganya?
Nilikuwa namtaka chatu ili nimtoe ngozi nimpelekee Mchina Blong Sang Sing. Kaniagiza mimi kutoka huko China, Hong Kong, Bangkok. Ushanielewa?
Sikiza nikwambie, tuachane na ule nyoka. Hata mimi nishamuona maajabu maajabu. Nyoka gani anaitwa jina anakuja? Twende wote mjini, nitaenda kukamata nyoka, nitafanya biashara hiyo, nitakupa na maisha mengine yataendelea, nitakamata mwenyewe.
Wewe una tamaa, mjini hakuna nyoka, sawa? Wewe sema baba kitambo ulikuwa unatamani kwenda mjini, na mjini siwezi kwenda na wewe, sawa? Mjini hakuna nyoka, ndio maana nimekuja kijijini huku. Tafuta korosho, ukipata nauli zako mwenyewe katafute ndugu zako.
Basi sawa. Tuachane nayo biashara. Ila mimi sitembei bure. Mimi ni kama dalali. Anavyokupeleka katika chumba unampa 2000, kishampa 2000, kama umekipenda hujakipenda utajua wewe mwenyewe. Tuachane naye, umempenda chatu hujampenda, mimi naomba nipe laki tu basi katika milioni 2. Nifanye kama dalali tu nibaki hiyo no, usumbufu wangu.
Dalali alitesa hapo laki ya kitu gani?
Ndugu yangu, sasa nimekupeleka kwenda kumuona chatu, hujamuona chatu?
Ndugu yako si nimeliona.
Mbona hujamchukua sasa?
Ah, sijamchukua kwa sababu sikuwa na shida naye, kwa sababu naona ananitisha, ndio maana nikasemaje? Wewe hujafanya kazi yoyote, niache na maisha yangu, fanya mambo yako, waacha tamaa, utakuja kuliwa mjini.
Usinikatae hivyo bana wewe.
Wewe kwenda zako bwana wewe.
Unasikia?
Koma wewe.
Ndio mimi naye chatu walali kabisa, achana na yule. Achana na yule nani yule?
Mwambie babako mzee Mlanzi.
Ah.
Oh, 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 yeah.
Sisa samani.
Bila samani.
Samani, mimi mtaani hapa mgeni. Samani kwa nataka mazingira ya dawa, si unajua vile. Sisi hatuwezi kuishi bila vile vitu.
Dawa?
Ya, niko nataka mazingira mjani, unajua?
Ah, sawa. Mimi kakangu vitu anatumiaga. Ila sijui ana vitu wapi, maana anamtajaga sijui nani.
Jina silifahamu, ila cha kukusaidia hapa. Huku nilipotoka huko. Hapo ukipiga kona kuna mgundi wa bodaboda. Kwa hiyo na imani ukienda pale shida yako itaisha.
Au sio? Baridi.
Kwanza nikupe pole. Na nizidi kukupa pole mpenzi wangu mpaka nakuonea huruma. Ila ondoa hofu, ondoa mashaka. Mimi nipo kwa ajili yako. Nitasimama wima kama kifimbo cheza, nitakuwa mstari wa mbele kama unavyonipa wewe mapenzi. Kwa hiyo nitang'ang'ania nijue na kupambania vipi mpaka utokane katika hiyo hali. Na najua hali hiyo aliyokupa ni nani? Kunde. Hakuna mwingine.
Ah, sasa nimewaelewa. Ina maana Kunde ndio amenisababishia mimi haya maumivu. Leo naumwa kichwa, kesho naumwa mguu, kesho kutwa tumbo, kumbe ni Kunde kasababisha. Alafu umekuja kwa kurelax kabisa Kisofa. Unashindwa kufanya maamuzi magumu ya kuchukua hata panga ukaenda kumuua huyo Kunde, ukamkata kichwa kabisa ukaniletea kichwa chake. Unakuja tena hapa kwangu unaniletea maneno kweli.
Naomba nisikilize kwanza jamani.
Kisofa kweli.
Basi, basi.
Unaona hasara gani kumuua Kunde kwa sababu yangu? Mimi niendelea kuumia hivi kweli Kisofa?
Basi relax. Yaani unajua unapofanya hivyo ndio unazidi kupandisha malaria na kwa anapanda juu. Sio kama madaktari wa hospitali hawajatuambia kama unaumwa na malaria na typhoid na UTI, wametuambia. Sasa ukifanya hivyo unavichanganya changanya vinakuwa juu, sawa? Lakini Kunde sio tatizo. Mimi niko tayari, ndio maana nimekwambia kufanya lolote. Nataka nikuhakikishie nikitoka hapa habari nyingine utaisikia labda ninaenda jela. Sasa uko tayari kusikia habari mimi nimemkata mtu masikio, nimemkata mtu miguu, nimemtenganisha mtu na kiwiliwili chake pembeni? Kwa hiyo ondoa shaka kabisa, mimi Kunde simtaki, na nashangaa kwa nini anaingilia katika mapenzi yetu. Kwa mimi nikutoa wasiwasi kipenzi changu, sio na wasiwasi. Mimi niache nikapambane kwanza, wewe ukae sawa, kwa sababu mimi kuna mtu nimeshaongea naye ana mtaalamu. Umeelewa?
Sasa kama nataka mimi nikae sawa na haya maumivu yangu ili yapone, nataka nije niitwe hapa kama Kunde kafa, niende kwenye msiba wa Kunde na aliyemuua Kunde ni Kisofa.